Rasmi baada ya mwamba John Bocco, nahodha wa Simba msimu wa 2023/24 kupewa thank you ndani ya kikosi hicho, inatajwa kwamba kuna orodha nyingine ndefu inayofuata ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya maboresho ya timu hiyo ambayo inapambana kurejea katika ubora wake kwa msimu wa 2024/25. Bocco anakuwa ni mchezaji wa kwanza kukutana na Thank You ndani ya kikosi cha Simba licha ya kwamba Mei 28 yeye mwenyewe mwaka 2024 baada ya msimu kugota mwisho alitoa shukrani kwa mashabiki na viongozi wa Simba kwa kuweka wazi kuwa ni muda wake wa mwisho kuwa ndani ya kikosi hicho ambacho kilikuwa chini ya kocha mkuu Juma Mgunda aliyeshuhudia timu hiyo ikiibuka nafasi ya tatu, na mchezo wa mwisho wa funga kazi ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa uwanja wa Mkapa. Msimu wa 2023/24, John Bocco, mfungaji bora wa muda wote ndani ya ligi kuu bara, akiwa ni mzawa aliyefunga zaidi ya mabao 100, alicheza jumla ya mechi 5 katika ligi kuu bara akikomba dakika 199, alifunga mabao mawili pekee, ambayo mabao yote hayo mawili alifunga akiwa ndani ya 18 kwa mguu wake wa kulia. Juni 17, 2024 inaingia kwenye rekodi ya mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba rasmi kumuaga John Bocco kupitia katika ukurasa wa Instagram kwa kubainisha kwamba John hatakuwa katika kikosi cha Simba kwa msimu wa 2024/25. Bocco anaungana na wachezaji wengine ambao walipewa thank you mapema kabisa, ikiwa ni pamoja na mwamba Moses Phiri ambaye huyu alikuwa amecheza jumla ya mechi 7 na kukomba dakika 278. Alifunga mabao matatu ndani ya ligi kuu bara na alitoa pasi moja ya bao katika kikosi cha Simba msimu wa 2023/24. Kwenye dirisha dogo, Phiri ambaye alikuwa ni winga wa kazi ndani ya kikosi cha Simba alikutana na thank you, na nafasi yake inatajwa kwamba ni mwamba Pa Omar Jobe ambaye alipewa mikoba yake, lakini alikwama kufurukuta ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu Jobe kwenye mechi za kimataifa alicheza mechi 2 akikomba dakika 144, alifunga bao moja pekee katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye ligi kuu bara Jobe alicheza mechi 16, alikomba dakika 533, alifunga bao moja pekee akiwa ndani ya 18. Anatajwa kwamba huenda naye atapewa mkono wa thank you kwa kuwa kile ambacho kilitarajiwa kuonekana kwenye miguu yake hakikuonekana. Wakati Pa Jobe akitajwa kwamba kuwa kwenye hesabu za kusepa ndani ya kikosi cha Simba, ikumbukwe kwamba mwamba Jean Baleke naye pia alipewa thank you, ambaye yeye wakati anaondoka alikuwa amefunga 8 katika mechi 9 ambazo alicheza, alikomba dakika 496 na mabao 7 alifunga akiwa ndani ya 18 na bao moja alifunga akiwa nje ya 18. Huyu mrithi wake alikuwa ni Michael Fredi, wengi walikuwa wanapenda kumuita Funga Funga. Michael Fredi kwenye mechi za kimataifa ni mechi 3 alicheza akikomba dakika 30, alikwama kufunga bao. Huku kwenye ligi kuu bara alicheza jumla ya mechi 17, alikomba dakika 985, alifunga mabao 6 akiwa ametumia mguu wa kulia kufunga mabao 4 na alifunga mabao 5 akiwa ndani ya 18 na bao moja alifunga akiwa nje ya 18. Mwamba Fredi. Fredi, mabosi wa Simba wanajadili kuhusu hatima yake kwamba abaki ama asepe, kwa kuwa kile ambacho alikuwa anatarajiwa kukionesha angalau alikionesha, lakini bado hawajajua kwamba anaweza kuendelea kuwa kwenye ubora wake ama akashindwa kuendelea ubora wake, jambo ambalo linaleta maswali ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo kuna asilimia kubwa Fredi akabaki ndani ya kikosi cha Simba, huku wengine wakihitaji naye pia awekwe kwenye orodha ya wale ambao watapewa thank you. Mwamba mwingine ambaye anatajwa kwamba atapewa thank you ndani ya kikosi cha Simba ni Willy Onana ambaye amecheza jumla ya mechi 18, kakomba dakika 643, amefunga mabao 4 na kutoa pasi 2 za mabao.
Onana anatajwa kwamba atapewa mkono wa thank you kwa kuwa kile ambacho alitarajia kwamba atakionesha ndani ya Simba amekosa kukionesha na hajawa chaguo la kwanza kwenye mechi za ushindani. Hivyo jambo hilo linafanya kwamba awekwe kwenye orodha ya wale ambao watapewa mkono wa thank you ili kuunda kikosi upya cha Simba cha ushindani kwa msimu wa 2024/25 ambao unatarajiwa kuona ushindani mkubwa kinoma noma. Mwamba Saido Ntibanzokiza anatajwa kwamba ni yeye atafuata pia kupewa thank you ndani ya Simba, licha ya kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwa kuvuja jasho kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Kwenye ligi ya mabingwa amecheza mechi 8, amekomba dakika 626 na amefunga mabao mawili. Huyo mwamba ndani ya ligi kuu bara ni namba 1 kwa utupiaji akiwa amecheza jumla mechi 25 na amekomba dakika 1870 msimu wa 2023/24. Ntibanzokiza anatajwa kwamba anafuata kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa kuwa wengi wanasema kwamba ishu yake ya umri kwenda mbele pamoja na kushindwa kuonesha yale ubora ambao alikuwa nao wakati anaingia ndani ya kikosi cha Simba akitokea Geita Gold ni sababu ambayo inafanya kwamba aweze kupewa thank you. Ni mkali kwa kufunga kwa mikwaju ya penati, ambapo katika mabao 17 ambayo alifunga ni namba 1 kwa watupiaji ambao wanaongoza kwa kufunga kwa kutumia penati, ambapo alifunga jumla ya mabao 7 na mabao mengine alifunga kwa kawaida katika mwendo ndani ya kikosi cha Simba ambacho kimegotea nafasi ya 3 ndani ya ligi kuu bara. Ni wazi kwamba Simba msimu wa 2024/25 haitakuwa katika ligi ya mabingwa Afrika, bali itashiriki kombe la shirikisho Afrika ambapo itaungana na Coastal Union ya Tanga. Ntibanzokiza anatajwa kwamba huenda akajiunga na Coastal Union kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake na kufanya ule uzoefu alionao kuendelea kuwa katika kikosi hicho ambacho kitashiriki mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao. Ikumbukwe kwamba Saido Ntibanzokiza aliwahi kucheza ndani ya kikosi cha Yanga kisha akajiunga na Geita Gold. Halafu alipotoka Geita Gold ndipo alipojiunga na kikosi cha Simba msimu wa 2022/23. 2022/23 unaingia kwenye msimu bora kwa Ntibanzokiza ambapo alikuwa ni miongoni mwa kiatu cha ufungaji bora alipofunga jumla mabao 17 sawa na mwamba Fiston Mayele yule alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Yanga. Msimu 2023/24 ameshuhudia timu hiyo ikigotea nafasi ya 3 ndani ya ligi kuu bara na inakwenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika, ukiwa ni miongoni mwa msimu ambao Simba haikuwa katika mwendo mzuri katika mechi za ushindani. Kwenye ligi ya mabingwa Simba iligotea kwenye hatua ya robo fainali na kwenye CRDB Federation Cup ilishuhudia watani zao wa jadi Yanga wakitwaa taji hilo mbele ya Azam FC kwenye fainali iliyochezwa Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex. Tusubiri na tuone nini ambacho kitatokea ndani ya Simba ambayo Mohamed Dewji Mo amebainisha kwamba anahitaji kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi hicho ili kurejesha ule ubora ambao ulikuwepo katika kikosi hicho ambacho kwa wakati huu kimeonekana kukwama kuwa kwenye ushindani na kuwa na timu ile bora kitaifa na kimataifa pia. Ikumbuke kwamba kwenye safu ya ulinzi pia kumekuwa kuna shida kwa sababu ndani ya nne bora Simba imepitwa na Coastal Union ambayo katika mechi ya 30 za ligi kuu bara yenyewe Coastal Union ilifungwa jumla mabao 19 na Simba ule ukuta wa Yeriko uliruhusu jumla ya mabao 25 ndani ya ligi kuu bara. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.